Kijana mmoja hapa ya Gen Z. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Mumechukua vitambulisho? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Niko na kijana yangu hapa Gen Z, seneta wa Nyandarua, anaitwa John Methu. Anyolewe asinyolewe? Yeye alisema atanyolewa Ruto akienda nyumbani. Anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Haya, senator.
Mavoko oye! Aende asiende? Aende asiende? Kasongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Mwongo aende asiende? Hii Kenya yetu itakuwa free wakati tutafukuza mtu anaitwa William Ruto, kwa sababu nimesikia anakuja hapa, akifika Mavoko mumwimbie yote yawezekana, yote yawezekana, yote yawezekana, yote yawezekana. Mimi nasema hivi, nyinyi wote mmekubaliana William Ruto ni one term, lakini yeye anaenda huko Kisumu anapiga kelele, amesema anataka two term. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kama William Ruto anataka term mbili, term ya pili aende akamalizie jela. Afungwe asifungwe? Afungwe asifungwe? Wacha nione watu wanasema mwizi afungwe, afungwe. Mwisho yeye alisema ati mambo ni matatu. Hata mambo ya William Ruto mambo yake ni matatu: ajiondoe, ajinyonge, ama tumuondoe. Aende asiende? Asanteni sana.
Haya, niko na mjumbe wa Tetu, Geoffrey Wandeto, pigieni makofi. Niko na mheshimiwa Mwathi kutoka Limuru, pigia makofi. Niko na mheshimiwa Kaguchia kutoka Mukurweini, pigieni makofi. Kiongozi aendelee asiendelee? Haya, Your Excellency.
Unataka kusikia mtoto wa Ingo?